Karibu sana mpendwa mfuatiliaji wa vipindi vya afya kutoka hapa Topten TV. Leo napenda nikukumbushe mambo matatu ambayo wewe kama mzazi huwa unafanya makosa yanayoweza kupelekea mtoto wako kuingia kwenye vitendo vya kishoga. Mimi binafsi nachukia sana ushoga. Mimi binafsi naumia sana nikiona mwanaume amekuwa shoga. Naumia sana. Iwe ni ndugu yangu, sio ndugu yangu. Kwa nini naumia sana? Sio utaratibu ambao Mungu ameumba watu kuwa hivyo. Mwanaume ameumbwa awe mwanaume na mwanamke ameumbwa awe mwanamke. Sasa kuna makosa ambayo wazazi huwa tunayafanya yanapelekea watoto wetu kuingia kwenye tabia hizi za kishoga. Kosa la kwanza, wazazi wengi sio marafiki wa watoto wao. Hili ni tatizo kubwa sana. Mtoto anakutana na mambo mengi huko mtaani, lakini kwa sababu wewe mzazi sio rafiki yake, anashindwa kuja kukwambia kuwa baba, kuna kitu fulani kinaendelea, mama, kuna kitu fulani mtu fulani ananiambia. Sasa anabaki na hayo mambo moyoni mwake, inabaki siri yake. Inafika wakati huyo mtu ambaye anamtongoza tongoza mtoto wako anaamua kumkubalia. Anamkubalia kwa sababu mwanao hajui hayo madhara atayapata ikiwa atashiriki hivyo vitendo. Lakini kama wewe mzazi ukiwa rafiki kwa mwanao, itakuwa rahisi sana yeye kuja kukusimulia kila kitu anachokutana nacho huko, na wewe kumwambia hiki fanya, hiki usifanye. Ukifanya hiki madhara yake ni 1, 2, 3. Kitu ambacho kitakusaidia au kitamsaidia mtoto wako kuweza kusimama vizuri na asiweze kuingia kabisa kwenye vitendo vya kishoga. Lakini jambo la pili ni ukarimu wetu wazazi. Ukarimu unagharimu maisha ya watoto wetu. Kwa nini? Inafika wakati kuna mgeni kakutembelea hapo nyumbani kwako. Unaona kabisa nyumba yako imejaa, pengine una vyumba vitatu: chumba cha kwako, chumba cha watoto wa kike na chumba cha watoto wa kiume. Hauna sehemu ya kwenda kumlaza huyu mgeni aliyefika kwako. Lakini kwa sababu ni mwanamke, unaenda kumlaza kwenye chumba cha watoto wa kike. Lakini kwa sababu ni mwanaume mgeni, unaenda kumlaza kwenye chumba cha watoto wa kiume. Sasa mgeni umemkaribisha wewe mwenyewe mzazi, kumbe yule mgeni ana tabia hizo hizo tabia za kishoga, kwa sababu huwezi kumjua mtu kwa kumtazama usoni. Huyo mgeni huko amelala, anaanza kuwatongoza watoto wako, au pengine watoto wamelala kabisa usingizi, anawaingilia kisiri, mtoto anakuja kustuka ameingiliwa. Alafu kwa sababu na wewe mzazi ni mkali, hauna urafiki na mtoto, mtoto anashindwa kukwambia, inabaki siri yake. Mtoto anaendelea hivyo, anaendelea hivyo, unakuta ameingia kwenye hilo tatizo. Kumbuka, mtoto akishaingia kwenye hizi tabia za kishoga hawezi kutoka. Kumbe huyo mdudu ulimkaribisha wewe mzazi hapo nyumbani kwa ukarimu wako. Na kuasa mzazi, kama uwezo wako ni mdogo, unaona nafasi ya kumlaza huyo mgeni aliyefika hapo nyumbani haipo, uwe wazi tu kwa bwana, tutapiga stori, lakini naomba utafute sehemu ya kulala, mimi hapa kwangu nafasi hamna. Atakuchukia kidogo, lakini utakuwa umeokoa kizazi chako, kuliko kujifanya mkarimu sana ukaumiza watoto wako. Kesho ukakuta tabia za kishoga zimeingia ndani kwako. Nafikiri utaumia zaidi kuliko kumwambia yule mgeni, bwana, naomba utafute sehemu nyingine ya kulala. Au kama utakuja kwangu, bwana, mimi mwenzako sehemu ya kulala ni ndogo, awe anajua kuwa nikienda kwa yule nitaongea au nitapiga stori, lakini sitalala pale. Ni afadhali hivyo kuliko kujifanya mkarimu sana ukaleta tatizo nyumbani. Jambo la tatu ni shule tunazowapeleka watoto wetu. Sizungumzii kuwa shule zote ziko hivyo, lakini Kuna baadhi ya shule zina tabia hizo, hasa zile shule za bweni. Unakapeleka katoto kadogo kabisa kakakae bweni, eti oh, mimi niko busy na shughuli, kwa hiyo siwezi kumwangalia huyu mtoto, bora akakae shule. Kule shule nako kwenda, mtoto wako kumbuka, bado akili yake haijapevuka, hajui zuri, hajui baya. Anakutana kule na watu wazima waliomzidi umri, wanamtisha aidha kwa kumlaghai, aidha kwa njia yoyote ile, wanamuingilia mtoto wako. Lakini mtoto kwa sababu yeye hajui hayo madhara, anaona labda ni mchezo, anaendelea kucheza, anaendelea kucheza, anaendelea kucheza. Inafika siku naona ha, mtoto wako amekuwa shoga. Mzazi, ikiwa hakuna ulazima wa kumpeleka mtoto shule ya bweni, mtoto akae nyumbani, asome shule ambayo atakuwa anakwenda anarudi. Utaweza kuona maendeleo ya mtoto wako kitaaluma, utaweza kuona afya yake, lakini utaweza kuchunga maadili yake pia. Mzazi, kuwa makini kwenye haya mambo matatu, ikiwa kweli na wewe unachukia ushoga kama vile ambavyo mimi nachukia. Naamini kabisa ukicheza vizuri kwenye nafasi yako wewe kama mzazi, haya mambo ya kishoga yatakwisha kabisa. Lakini tukiendelea kuwa loose na kufikiri kuwa wajibu wa mzazi ni kuwapa tu mahitaji watoto bila kuzingatia haya mambo mengine muhimu, tutazaa kizazi cha hovyo. Utaanza kujuta, hata hizo pesa hutakuwa na furaha nazo, kwa sababu utakuwa na furaha mtoto wako amekuwa shoga. Nafikiri wazazi mmeweza kunielewa vizuri. Tuwe makini sana. Naamini kila mmoja wetu akisimama kwenye nafasi yake vizuri, matatizo haya ya kishoga, hii michezo ya kishoga itakwisha kabisa kwenye jamii yetu. Mpaka wakati mwingine, nakupenda sana na kutakia wakati mwema. Karibu sana hapa Top 10 TV.